Naitwa Michael Benedict, nasoma kozi ya Health Information System
Health Information System.
ya mwaka wa pili.
Mwaka ngapi mwanangu? Mwaka wa pili. Na hapa bro?
Ndio.
Naitwa Alvin, nasoma kozi ya Instruction Design and Information Technology mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Wanangu ndio mmeingia. Vipi semester ishaanza?
Semester ndo imeanza na masomo yanaendelea kama kawaida.
Mshaingia darasani.
Ndio.
Assignment.
Assignment, utaratibu wa darasani unaendelea kama kawaida, kama siku zote.
Sasa huu ni mwanzo wa semester. Kuna huu msemo anasema kontena jipya. Hivi unaufahamu vipi?
Ah, mimi siufahamu.
Brother hapo.
Kontena jipya, nafikiri ni first year yao, ndo kontena jipya.
Ni first year.
Maana first year majina yote ya ajabu ni yao. Kontena jipya, umeona? Yeah.
Na wakisema kontena jipya huwa wanawapa sifa gani ya?
Hawa inamaanisha kwamba ni kwamba first year wanakuwa wanaitwa kontena jipya kwa sababu wanakuwa hawaelewi lolote kuhusu chuo kikuu. Kwa hiyo inabidi sisi kama kaka zao wanapofika ndo tuwaelekeze maisha yanaendaje, hichi ni nini, kile ni nini, unatakiwa uvae hivi, uishi hivi, ule nini, si unajua ndio maana ni kontena jipya. Yeah.
Kwa hiyo wakati unafika ulifundishwa ule nini, uvae nini, ufanye kitu gani,
Ndio. Yeah, kwa sababu wanatoka wengi wanakuwa wametokea kwenye maisha huko ya sekondari. Sasa maisha ya sekondari na chuo kikuu ni tofauti. Maisha ya chuo kikuu inabidi mtu abadilike kimavazi, sawa. Hayo anavaa kama azifu kwamba anavaa mtu unaona kweli huyu he deserve, he or she deserve to be a university student.
kane kama msomi.
Yeah, kwa hiyo ndio maana tunafundisha unatakiwa uvae hivi, unatakiwa ule nini, muda nini, vitu kama hivi hapo.
Kwa hiyo hizi kodi ulizopiga wewe hapo ulifundishwa.
Hizi kodi kwa sababu mimi ni legend. Kwa hiyo kuna kodi za kuendea kula chakula kama sasa hivi naenda kula chakula. Ila nikiwa naenda darasani lazima niwe official. Chomekeo, suruali za vitambaa, vitu kama hivi hapo.
Brother, umetisha sana.
Pamoja sana.
Bwana, tukaribishane basi.
Poa, karibu karibu karibu.
Angu. Mambo vipi? Naona taratibu hivi. Unaelekea wapi sasa hivi?
Saizi naelekea block 3.
Block 3 ndio unapoishi?
Hapana, naishi block 5.
Block 5.
Eh.
Okay, watu tungependa kufahamu unaitwa nani na unasoma kozi gani?
Kwa majina naitwa Emily Ayubu, nasoma computer science mwaka wa kwanza.
Computer science mwaka wa kwanza. Wewe ni mgeni hapa chuo.
So mgeni kwa sababu nilisomaga hapa pia.
Kwa hiyo mazingira haya unayafahamu. Sasa basi tumempata mtu sahihi eti. Kuna huu msemo kipindi kama hiki semester inaanza, kontena jipya. Na wewe mzoefu, unaufahamu kama kitu gani kontena jipya?
Kontena jipya, yani kwa mimi ninavyoelewa ni watoto fulani hivi. Kontena jipya, yani huwa boys tunamaanisha kwamba labda tunabezi sana upande wa watoto wa kike. Hatubezi upande wa boys. Tunaposema kontena jipya tunaangalia watoto wa kike kwamba kontena jipya likoje, kali, pisi kali au pisi mbovu. Yani hatuangalii kontena jipya kwamba ni upande wa boys, a sisi boys ndo tunaangalia upande wa wanawake.
Kwa hiyo uzoefu wako na hawa ndio upo nao first year, japokuwa ni mzoefu, unalionaje ile container?
Kontena ili kontena mimi naliona lipo tu kati kwa kati, sio kali sana, sio bovu sana.
Sio kali, sio bovu. Ukikompea na makontena mengine.
Ukikompea na makontena mengine sawa tu, mi naona kwa info sawa tu, sioni utofauti. Hayo makontena alopita na haya naona tu mule mule.
Umesema hapo kwa info, ina maana koleji zingine wanapendelewa?
Sidhani, ila kwa sijui tuseme ni kutokana na mazingira ya watu ambavyo jinsi wanaishi, kwamba tushazoeana sana kiasi kwamba yani labda ukitoka ukienda sehemu nyingine unaona mtoto mkali. Kwa sababu sisi tunajua tunashapishana pishana sana. Kwa hiyo kitendo cha kutoka hapa, yani sasa unaenda hapa unatoka unaenda labda humanity unakutana na watoto unachanganyikiwa. Ukiuliza mshikaji anakuambia mbona kawaida tu. Yani ndio hivyo. Kwa hiyo unaona labda college nyingine unaona huku pisi kali, huku kwenu unaona normal tu. Kwa hiyo ni hivyo, nahisi ni kama vile kuonana yani. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo.
Basi asante sana Mr. Ayubu, umetisha sana. Pamoja kaka. Fresh. Mr. Ayubu anasema container alipo intermediate, kati kwa kati. Haoni, na pia yeye ni mzoefu. Kwa tutaenda wengine hapa. Oyo oyo. Mambo vipi? Shwari. Mwanangu unacheza mziki kidogo. Fresh. Tupo katika The Varsity Quick Interview. Tunafanya interview na wanafunzi maswali mawili matatu hivi. Unaweza ukasogea dirishani kidogo.
Oya, naona hapa dirishani kuna vitu fulani kama mausafi fulani yamefanyika hivi.
Yeah, of course usafi umefanyika, watu wamefuafua viatu hivyo kama kawa. Tunaelewa weekend.
Weekend. Ah, safi sana mwanangu. Na mnakula mziki hivi, naona mwanangu yupo juu pale anakula mziki. Oya, mambo vipi mwanangu? Oya, sasa twenzetu hapa mwanangu. Mwanangu unaitwa nani na unasoma kozi gani?
Naitwa Yorkshire Venland, nasoma IDIT first year hapo mwaka wa kwanza.
Ah, first year mwaka wa kwanza. Safi sana. Karibu UDOM.
Asante sana.
Ah, vipi mazingira umeonaje?
Na mazingira yako fresh tu. Kwa mtu ambaye yani yuko anajielewa, labda anajua anachokuja kukifanya, mazingira yako vizuri.
Yapo vizuri sana. Ulivyokuwa una imagine ukiwa nyumbani chuo kipoje au UDOM ipoje, na ulivyokuja kuviona umepata kitu gani tofauti ama?
Au tofauti nimeuona, maanake si unajua ile wanafunzi, si unajua ile kutaniana labda UDOM kame si nini maji hamna sioje. Ila nimekuja naona mambo fresh tu, mbona kawaida. Kama vile vingine chuo kipo vizuri.
Kwa hiyo yale walikuwa wanasema ni rumors tu. Ah, asante. Sasa kuna kitu ambacho tunauliza leo katika interview, tunasema hivi kuna huu msemo unaitwa kontena jipya. Hivi umewahi kukutana nao?
Nimekutana nao.
Wanamaanisha nini?
Kontena jipya kwa mimi ninavyoelewa na nilivyokuwa nasikia kwa watu wengine kwamba kontena jipya yani tuseme ndo wao first year wanaokuja. Yani wanafunzi wapya wanaokuja mwaka wa kwanza. Wale ndo kontena jipya. Ila sana sana kwa mfano kutana kama wauni nini unakuta wanamaanisha mademi, yani wale kontena limemwaga si nini kama hivyo.
Unalionaje ile kontena?
Kontena siwezi nikatoa sana comment kwa sababu sinaelewa wanafunzi wengi wameingia social wapi health kule kuna hapa sasa hivi. Kwa hiyo bado ni wengi na darasani mule wangu nawajua baadhi baadhi. Kwa hiyo siwezi nikatoa comment general kwamba container likoje likoje.
Kuna msemo hapo ulisema wahuni wana maana zao, wanamaanisha ni wanawake. Je, wahuni kwa kontena hili wamesema?
Wauni of course wanasema container liko vizuri nini si unajua, ila watu watofautiana. Kuna wengine wanasema liko vizuri, wengine wanasema bado hatujaona, wengine mara tatizo macho, si unaelewa?
Basi umetisha sana mwanangu. Kwa jinsi ulivyovaa brother, wewe hauwezi ukawa mwaka wa kwanza.
Yeah, of course sio mwaka wa kwanza mwanangu.
Wewe upo mwaka wa ngapi na jina?
Ah, niko mwaka wa pili. Ndio maana sio hata mapigo zimebadilika. Tulikuwa tunakuja na mabwanga lakini sasa hivi kidogo kujitofautisha na mwaka wa kwanza nini? Lazima kidogo uonekane tofauti yani.
Kwani mwaka wa kwanza wapoje?
Ah, mwanangu lazima uwe mloko. Yaani ukiingia tu ile mwaka wa kwanza ile ushamba ushamba hujakariri bado mazingira, lazima utakuwa mpole na nini. Lakini ukishajua mazingira nini kila kitu kikawa level, unatupia mbona?
Pia. Sawa kabisa. Sasa kuna na hivi ndio mnaingia, wewe unaingia mwaka wa pili?
Ya, ninaingia mwaka wa pili. Ah, ndo nishaingia.
Ushaingia. Ah, vizuri, hongera sana.
Nishaingia.
Sasa kuna hii temu mnasema kontena jipya.
Kontena jipya baba limetema lakini sasa hapa mpaka sasa hivi nimeangalia angalia nimepata kama wawili yani. Ndo nimewaona wako kwenye zile quality ambazo nilikuwa kidogo nafikiria hilo container. Lakini limetema baba. So tu hapa huko kwa si wapi huko. Hatari huko kwa huko chini. Ah, baba ni noma, ni noma.
Wewe upo informatics huko umefikaje?
Ah, sasa unajua harakati nyingi ukishazoea chuo chocho zote lazima uzijue. Wajuba ikatae, lazima ushuke shuke ukaangalie mbili tatu yani.
Na umesema umewaona wawili.
Kwa hapa informatics yani.
Uko umewaona.
Aya, kwa mimi nimewaona wawili. Yani hivi ni moto.
Kwa hiyo mwaka wa kwanza walikuwa wanavaa vizuri kabisa.
Ah, mwaka kwanza walikuwa mashehe, maustazi nini, watoto wamevaa mahijabu swala tano. Lakini sasa hivi kujitofautisha na mwaka wa kwanza. Ah, baba. Mungu anajua.
Kwa hiyo hata wale ambao mlikuwa mnawaona sasa hivi,
Ah, babako. Watoto wamesuka nywele mchanuni, baba. Huko nyuma shindele, baba. Hatari.
Joshua umetisha sana.
Kama kawa mwanangu sana.
Ila uwapokee watoto vizuri.
Ah, kama kawa tutapigisha mapini, tutamsaidia na msele.
Hao wawili uwatunze.
Ah, kuwatunza sasa hapo itategemeana, lakini inshallah Mola.
Tulia kwanza na kushtua. Ngoja nipo kwenye interview. Ehe. Mimi nipo block 1, block 1 nipo.
Ana brother yuko busy na simu.
Eh, njoo block 1 huku nyuma kwenye parking huku. Hapo. Eh, naam boss.
Mambo vipi brother?
Safi safi.
Naona alikuwa anaongea na simu. Ni masuala ya pesa nini?
Ah, bwana biashara hizo unajua mambo yetu tena.
Kumbe wanafunzi wa UDOM sio mnasoma tu na biashara mnafanya.
Eh, tunajiongeza.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani na unasoma kozi gani?
Eh bwana, mimi naitwa Joy Charles, nasoma EDIT.
IDIT. Mwaka wangapi ndugu?
Ah, se, mwaka wa pili naenda wa tatu.
Ah, wa pili unaingia wa tatu.
Ah, sasa hivi ndo naingia wa pili, yaani Mungu akijalia mwaka unaokuja ndo naingia mwaka wa tatu.
Ah, umeingia wa pili maana yake hii semester mpya. Ah, safi sana. Sasa katika hii wakati semester zinaanza hivi, kuna msemo nimeusikia na wewe unaingia mwaka wa pili. Kontena jipya.
Ah, bwana container. Container bwana, kweli bwana, container naingia.
Kontena.
Container. Oh.
Mna maana gani mkisema hivyo?
Container bwana vyombo. Unajua container inabeba vitu vingi ndani. Kwa hiyo mzigo umekuja umefichwa fichwa umekuwa ndani ya container kwa huko. Sema container mwaka huu so lipo lakini sio kama miaka mingine.
Yaani bado sijakufahamu unamaanisha kontena la nini yani?
Container, kwani hujasikia biashara zile za kuuza binadamu, kuna makontena binadamu.
Ah, kwa mnaposema kontena jipya mna maana
Kwamba bwana TCU ndo wanatuleteaga makontena sisi. Wadau wetu wale.
TCU. Vizuri sana. Kwa hiyo unavyoliona kontena la mwaka huu na makontena ambayo unasoma au ya mbele yako unayaonaje?
Kimsingi bwana. Sasa bwana mimi makontena ya mbele yangu naonaga makali sana. Bwana. Mnisamehe tu kontena jipya lakini kwa hapa sasa bwana kontena mwaka huu sio kali sana kama makontena mengine, lakini baadhi baadhi.
Umesema kontena la mwaka huu sio?
Sio kali sana lakini bado yani baadhi baadhi.
Ah, baadhi ndio
Wapo wapo.
wapo hapo. Ah, vizuri sana. Kwa hiyo wewe umejiandaje kuwapokea wadogo zako na unawatabiria nini?
Kimsingi kwa hili kontena lilokuja inakaa ni kazi kazi. Kontena hili la kazi, sio kontena ya watu sasa.
Safi. Umetisha bwana. Unaitwa nani tena?
Bwana mimi naitwa Joy Charles, GFC.
George Charles. George Charles, umeshika kitu fulani hivi. Ni mambo ambayo kidogo tunaweza tukazungumza.
Mambo ya production bwana, hili inaitwa reflector.
Reflector.
Reflector hizi bwana tunatumiaga sana kwenye mambo yetu ya production, kwenye photography, videography.
Kwa hiyo ni photographer.
Actually ni photographer, pia ni videographer.
Wakitaka kukupata wewe kwa hizo kazi zako za photographer na kuona kazi zako watakupataje?
Actually unaweza kaingia katika Instagram, ukacheki pale GFC_TZ. Utaona kazi zangu pale, baadhi ya kazi. So zote tunazoweka kitu tunawekaga baadhi. Kwa sababu tukiweka zote zile utopata nafasi ya kuziangalia za chini. Kwa hiyo tunakuwekea ndogo ndogo.
Umetisha sana bwana George. Umesema kontena mwaka huu sio?
Unanigombanisha bwana.
Wazee. Ni aje. Sorry, subiri kidogo. Mambo vipi mwanangu? Safi na ile.
Ile ile.
Naona una sabuni mkononi, vipi mambo ya usafi?
Nimetoka kumsindikiza mshikaji anafua.
Mshikaji unaondoka. Wewe hujafua.
Sijafua.
Kwa nini na ni weekend leo?
Mimi nimepanga kufua kesho.
Ah, kesho. Ah, safi sana. Unaitwa nani, unasoma kozi gani?
Mimi naitwa Hello, nasoma digital content
Digital content mwaka ngapi?
mwaka wa kwanza. Yeah.
Ah, kwa hiyo ni first year. Ah, ndio umeingia. Sawa. Sasa karibu kwanza UDOM. Karibu sana. Umeonaje mazingira ya UDOM na ulivyokuwa ukifikiria?
Yako poa?
Yapo fresh.
Yeah.
Ah, safi sana. Sasa sikia, wakati nyie first year mnakuja kuna huu msemo unaitwa kontena jipya. Vipi, umekutana nao?
Yeah, of course nimekutana nao.
Na wanavyosema kontena jipya wana maana gani?
Wanamaanisha madem.
Madem tu.
Yeah, wanamaanisha ni madem wa, yani ni first year wapi afu madem, yani in short ni madem. Yeah.
Sasa wewe una huu msemo unavyoona ina hilo madem vipi, wapoje?
Wapo kawaida, wamechanganyika, kuna wazuri, kuna wabaya. Yeah, ila wanavyomaanisha kontena jipya maana yake ni madem sana sana. Kwa uelewa wangu mimi.
Safi sana, umetisha mwanangu. Pamoja, karibu sana UDOM. Oya mwanangu, kumbe kontena jipya ni mademu. Brother, mambo vipi? Mambo vipi?
Fresh na bwana.
Shwari ndio. Naona taratibu upo peke yako. Unaelekea wapi?
Naingia kefu.
Ah, kupata mamenyu manini.
Yeah.
Ah, safi sana. Mbona kinyonge peke yako? Wenzako naona makundi makundi.
Ah, sasa unajua wengine bado hawajafika, sasa unajua niko room peke yangu sasa kwa nilikuwa nisogee mdogo mdogo.
Ah, wewe ni continuous.
Yeah.
Unasoma kozi gani na jina lako ni nani?
Mimi naitwa Banza Timothy, niko mwaka wa tatu wa STMCD.
Ah, ICT MCD mwaka Watatu. Mwaka wa mwisho.
Mwaka wa mwisho.
Sawa. Huku nasubiri wenzio hawajafika, maanake ndio semester inaanza. Sasa kuna huu msemo na trend sasa hivi, kontena jipya.
Of course, unajua first year ndo nakuja.
Ndio.
Kwa ndo tunaita kwa sisi wanaume yani tunaita kontena jipya.
Ah, kwa first year lile ni kontena jipya.
Kontena jipya.
Lakini lina sifa zake.
Sifa zake si ndo kama hizo, inakuja na watoto wakali, watoto wapya yani ndo tunawapokea yani.
Ah, wewe ushabahatika kupokea hata mmoja?
Ah, kwa mwaka huu sijapokea.
Hujapokea. Vipi matarajio yako unavyoliona ile kontena?
Ah, kwa kweli bado sijafuatilia na kwa mwaka huu sija plan of course kutafuta mtu ambaye ni kontena jipya
Kwa utatumia kontena la zamani.
la zamani.
Unalo.
Of course siwezi kukosa, si unajua maisha ya chuo. Lazima kidogo upate company.
Kwa hiyo unaye.
Na
Yuko wapi?
humanity.
Ah, kwa hiyo umehama college.
Nimehama college yani humanity.
Lakini sifa informatics wanasema kwamba makontena mengi sio mazuri. Wewe unasemaje?
Ah, sasa sijajua kwa sababu mimi sija focus hapa. Focus nilipo. Kwa hapa sijajua na sijafuatilia.
Kwa nini ulienda mbali?
Sijazingatia yani. Ah, sasa unajua hizo katika movement imeenda kwa dau huko. Kama accidental nimekutana naye.
Ah, ni bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya, kisa bahati mbaya kwa bahati nzuri.
Umetisha sana Constantine. Pamoja sana.
Nakubali.